Nipongeze taarifa ya kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria kwa kitendo chake cha kuzuia sehemu ya 5 ambayo ilikuwa inafanyia marekebisho the Magistrates Court Act na kuruhusu Jaji Mkuu kwa mapendekezo yake ama kwa maslahi ya umma kwa kadiri atakavyoona inafaa kuanzisha mahakama maalum na mahakama zinazosogea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni imani yangu, Mheshimiwa Spika, ni imani yangu kwamba hii sehemu ya 5 iliyoondolewa ambayo kwa bahati mbaya sana ilikuwa inampelekea Jaji Mkuu kuunda mahakama kupitia regulations mbalimbali na kusema kabisa hizi mahakama zitamsimamia nani kwa utaratibu gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kama bunge litaruhusu kwa njia ya pembeni, kwa sababu tumeambiwa hapa leo asubuhi kwamba tayari magari husika yameshanunuliwa, zimetumika bilioni 48, kila gari milioni 350. Fedha hizi ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Sasa mimi swali langu kwa waziri, kamati ya bunge imesema hii sehemu ya 5 isipitishwe. Hivyo vifaa vilivyonunuliwa vinaenda kufanya kazi gani? Isije ikawa, Mheshimiwa Spika, tumepigwa changa la macho kama bunge, tunaambiwa hili swala tumelitoa, lakini hilo swala linaenda kuingilia kwa upande wa nyuma. Sasa waziri atuambie, kwa sababu mwenyekiti wa kamati amesema hapa kwamba magari yameshanunuliwa. Mjumbe wa kamati amesema hapa kwamba magari yameshanunuliwa. Mkopo wa Benki ya Dunia sio bure, ni mkopo ambao Watanzania tunaenda kuulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua tokea awamu ya 5 imeingia madarakani, kiwango cha kukopa cha nchi hii kimeongezeka katika kiwango ambacho haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Kwa haingii akilini, wananchi wanaonyeshwa vitu, hivyo vitu vinaonekana kama vinatija, tukijiaminisha kwamba tunatumia fedha zetu za ndani, kumbe watoto, wajukuu na vitukuu watalipa mzigo mkubwa sana. Sasa tunataka waziri atuambie kwa cost benefit analysis, hii milioni 350 kwa gari ambalo life span yake ni miaka 5 tu, miaka 5 miwili, kwa sababu ni magari tu yanao move. Huu mzigo wa matumizi mabovu ya fedha za umma ataubeba nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye hoja nyingine kuhusiana na hii sheria ya takwimu, kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, mheshimiwa, anajua mabadiliko haya ya kuongeza kifungu cha 24A na kuongeza kifungu cha 30 na kufanya mabadiliko ya kifungu cha 37, malengo yake ni udhibiti. Wanasema kwamba utafiti hauwezi kutolewa kwa umma bila approval ya bureau. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili bunge ni kwa bahati mbaya sana mheshimiwa, Na sisi tumezubaa, tunaingiliwa. Juzi mwenyekiti wa kamati amebadilishwa, kamati ya bajeti. Yeye atasema kwamba ameamua.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Nilisikia taarifa mahali.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Kuingiliwa. Kuingiliwa.
Nilisikia taarifa kidogo.
Mheshimiwa Spika, muda wangu tolea simu.
Bwana, kuna Kiswahili cha bunge kuingiliwa, sijui kama kinakubalika hasa kutoka Zanzibar.
Kwa hiyo taarifa.
Hasa kwa Kiswahili cha Zanzibar. Mheshimiwa Jaku, kinakubalika Kiswahili hicho?
Mheshimiwa, ndo kidogo dada yangu Mheshimiwa Halima Mdee, lugha kidogo, jua Kiswahili kina maana nyingi, hasa si watu wa pwani. Kuingilika, kuingiliwa nini? Tuwe tafsiri, kuingiliwa wapi? Hilo tu.
Mheshimiwa Halima, futa hiyo bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni nini? Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba
Weka sawa hiyo Halima.
Bunge ndio chombo cha kusimamia serikali. Bunge ndio chombo cha kusimamia serikali. Hii sheria imeletwa, ninarudia, lengo ni kudhibiti, ili ikiletwa utafiti wowote ambao unaenda kinyume na maslahi mapana ya serikali ya awamu ya tano, utafiti hautatoka kwa umma. Na ni bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, wameleta hapo hawajasema haya mabadiliko. Kama hii bureau isipokubali huu uchapishwaji utolewe, remedy ni nini kwa huyu mtu, kwa hiki chombo kilichofanya utafiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi narudia, bunge lako limedhibitiwa, linaingiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi katiba ya nchi inavunjwa, vyama vya siasa vimedhibitiwa. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, mahakama zimedhibitiwa.
Mheshimiwa Halima, hebu substantiate. Mbona unatoa madai makubwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi hoja yangu ni ndogo tu kwamba sisi kama bunge tuna jukumu kubwa la kusimamia serikali. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba sheria zinazoletwa kwenye bunge hili lina lengo sio ya kulinda mtu ambaye yuko kwenye madaraka, sio kusaidia chama ambacho kiko kwenye madaraka, ila ni sheria ambazo zitaisaidia nchi. Hiyo ndio hoja yangu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kama sisi kama bunge tutashindwa kusaidia nchi, hii nchi ikivurugika, hakuna atakaye pona. Ndio hoja yangu hapa. Hoja yangu hapa ni kwamba huu mswada wa takwimu tunaambiwa kwamba kwa mfano mtu yoyote ambaye atachapisha bila ruhusa atakuwa amefanya kosa na adhabu yake sio pungufu ya shilingi milioni 10 au kifungo kisichopungua miaka 3 au vyote viwili. Hemfikiria, tuna taasisi hii ina vigezo vyake, imeenda kuomba kibali, imepata kibali, imefanya utafiti, imeenda kusema utafiti huu mwenye mamlaka amekataa kutoa ruhusa.
Mheshimiwa Halima, ni kengele ya pili. Ni kengele ya pili. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.